Klabu ya Kitayosce mwanamichezo kutoka kule mkoani Tabora na imepanda ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo msimu huu wa mwaka 22 na 23. Mashabiki wa Kitayosce wenyewe wanakuambia ni nyuki wa Tabora.
Yeah.
Na ule mchezo wao wa mwisho ambao walikuwa wanacheza dhidi ya African Sport pale katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, utaona jinsi gani pia mashabiki wengi sana walijitokeza katika dimba ile kuangalia timu yao ikipanda ligi kuu Tanzania bara.
Sana.
Lakini pia mbali na hivyo, utaweza kutazama kwa uzuri kabisa ni klabu ambayo kuanzia mkoa, manispaa, wilaya, jinsi gani ambavyo walikuwa wanaichangia klabu kuhakikisha ya kwamba inapata mahitaji yake yote muhimu.
Na, eh,
Klabu inasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, lakini pia klabu imeweza kusajili wachezaji wa kigeni takriban 11. Kwa hiyo utaona ni miongoni mwa klabu ambayo ilikuwa inajiweza kiuchumi katika championship kwa klabu ambayo inashiriki.
Lakini Grace, hapo hapo hujasikia watu wanaitaka timu yao?
Ndio, ndio.
Kitayosce kuna watu ambao wanasema ni ya kwao, wanaitaka, wanataka
Yale yale.
Lakini
irudi zao Kilimanjaro, wanasema timu mali yao.
Na ukitazama katika logo unaona mlima Kilimanjaro.
mali yao. Ila wanachokifanya sasa kwa baadhi ya viongozi ambao mimi nawasikia moja kwa moja wakitamka wazi, wanataka kubadilisha jina kutoka Kitayosce kwenda Tabora United.
Oh yeah.
Tabora United.
Umeona? Kwa hiyo hayo mabadiliko naanza kuyaona mapema kwa sababu na hizo hayo mazengwe, hayo makelele kwamba hii timu imebadilishwa mkoa, ilikuwa timu halisi ya kutoka Kilimanjaro then imebadilishwa kutokana na labda Tabora ilikuwa hakuna timu yenye ushindani ambayo inaweza kuweza kuleta nafasi kubwa katika kuweza kufika ligi kuu kwa upande wa championship.
Kitayosce ilitokana na nini?
Unajua, tunasema ilikuwa ni kama kituo cha kulelea vijana, lakini baadaye wakaona ni timu ambayo inaweza ikashindana, na kilichotokea Yusuf Kitumbo ambaye tunajua hivi majuzi ameingia, yes, aliingia kwenye makubaliano na ambao walikuwa wamiliki, wakaamua kuihamisha kutoka Kilimanjaro kuileta Tabora, lakini at the end of time kinachoonekana ni kwamba kwa mujibu sasa ya hawa waliokuwa wamiliki wa awali, wenyewe wanadai kwamba makubaliano waliokuwa nayo na huyu mheshimiwa ambaye amepigwa rungu tena hivi sasa, kwa maana Yusuf Kitumbo, kutimizwa kwa 100%.
Ambaye ni mwenyekiti. Ndio.
Kwa hiyo wenyewe wanaona kwamba bado wana haki ya kuichukua timu yao kwa sababu walichokubaliana hakijatimizwa. Kwa hiyo wana haki ya kuichukua timu yao.
Wao walikubaliana ni kitu gani mkoje?
Sasa hapo kwenye makubaliano hapo, hapo kwenye makubaliano ndo kunaleta tashwishi unaweza ukasema.
Hakuwepo. Lakini ni bahati.
Binadamu bwana, unajua tunarudi kule kule. Timu inapokuwa inajitafuta ifanye vizuri, ikae katika nafasi nzuri, hawa ambao pengine waliingia kwenye makubaliano ambao wanadai kwamba makubaliano hayajatimizwa hakuwepo,
Yeah. Yeah.
Grace,
walikuwa pembeni. Lakini sasa hivi timu imejipapatua, timu imepanda ligi. Sasa ndo tunaona sasa yale ambayo mkanganyiko unaanzia hapo kabisa.
unahudhuriaga ibada za kanisani. Kuna nyimbo inaimbwaga, ulipoianza safari tulikutia moyo, lakini unapoanza kuonesha mafanikio vinaanza vikwazo.
Mafanikio kuibuka vikwazo na
Kwa hiyo hiki kinachotokea kwa upande wa Kitayosce ni vikwazo ambavyo binadamu huwa wanaanzaga baada ya kuona mafanikio yamekuja, kwa sababu binadamu huwa wapendagi challenge, binadamu huwa wanapendaga sifa. Sasa hivi Kitayosce inapata sifa kwa sababu imekuja ligi kuu, lakini kama Kitayosce ingekuwa imeshuka daraja, sidhani kama kuna viongozi wote wangeweza kuwapia na kusema kwamba hii timu ni ya kwetu, inabidi tuikumbatie. Wanapenda vitu vizuri, hawapendi changamoto ambazo huenda hao viongozi ambao walikuwa wanaongozwa wanaongoza Kitayosce walikuwa wanakutana nazo na walikuwa wanazikabili na hawakusema sehemu yoyote. Bahati ambayo wamekutana nayo Kitayosce ni kukumbatiwa na mashabiki, kukumbatiwa na jopo kubwa la viongozi ambao moja kwa moja mkuu wa mkoa anashiriki, na si jukumu lake kwamba kubwa anapaswa kushiriki kwa sababu yeye si mwenyekiti wa chama cha soka cha Tabora, mkoa wa Tabora, lakini anashiriki kama balozi sometimes kwa sababu ya kuisapoti timu ambayo inatoka katika mkoa wake ambao anauongoza. Batilda amekuwa wazi kabisa kuonyesha mapenzi ya dhati kwa timu ya Kitayosce ambayo alikuwa anaisapoti kwa mdomo, anaisapoti kwa fedha na anaisapoti kwa kutia hamasa kwa mashabiki wengine kuweza kuhudhuria uwanjani. Kwa hiyo ni bahati sana kwa Kitayosce kushikwa mkono, na huenda kushikwa huko mkono kumewafanya na kumewasaidia wao kutoka katika level ya
Klabu ya Kitayosce mwanamichezo kutoka kule mkoani Tabora na imepanda ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo msimu huu wa mwaka 22 na 23.
Mashabiki wa Kitayosce wenyewe wanakuambia ni nyuki wa Tabora, na ule mchezo wao wa mwisho ambao walikuwa wanacheza dhidi ya African Sport pale katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, utaona jinsi gani pia mashabiki wengi sana walijitokeza katika dimba ile kuangalia timu yao ikipanda ligi kuu Tanzania bara.
Yeah. Sana.
Lakini pia mbali na hivyo, utaweza kutazama kwa uzuri kabisa ni klabu ambayo kuanzia mkoa, manispaa, wilaya, jinsi gani ambavyo walikuwa wanaichangia klabu kuhakikisha ya kwamba inapata mahitaji yake yote muhimu.
Na,
Klabu inasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, lakini pia klabu imeweza kusajili wachezaji wa kigeni takriban 11. Kwa hiyo utaona ni miongoni mwa klabu ambayo ilikuwa inajiweza kiuchumi katika championship kwa vile ambavyo wanashiriki.
Lakini Grace, hapo hapo hujasikia watu wanaitaka timu yao?
Ndio.
Kitayosce kuna watu ambao wanasema ni ya kwao, wanaitaka, wanataka
Yale yale.
Lakini
irudi zao Kilimanjaro, wanasema timu mali yao.
Na ukitazama katika logo unaona mlima Kilimanjaro.
mali yao. Ila wanachokifanya sasa kwa baadhi ya viongozi ambao mimi nawasikia moja kwa moja wakitamka wazi, wanataka kubadilisha jina
Ndio.
Oh yeah.
kutoka Kitayosce kwenda Tabora United.
Tabora United.
Umeona? Kwa hiyo hayo mabadiliko naanza kuyaona mapema kwa sababu na hizo hayo mazengwe, hayo makelele kwamba hii timu imebadilishwa mkoa, ilikuwa timu halisi ya kutoka Kilimanjaro then imebadilishwa kutokana na labda Tabora ilikuwa hakuna timu yenye ushindani ambayo inaweza kuweza kuleta nafasi kubwa katika kuweza kufika ligi kuu kwa upande wa championship.
Kitayosce ilitokana na nini?
Unajua tunasema ilikuwa ni kama kituo cha kulelea vijana, lakini baadaye wakaona ni timu ambayo inaweza ikashindana, na kilichotokea Yusuf Kitumbo ambaye tunajua hivi majuzi ameingia, yes, aliingia kwenye makubaliano na ambao walikuwa wamiliki, wakaamua kuihamisha kutoka Kilimanjaro kuileta Tabora, lakini at the end of time kinachoonekana ni kwamba kwa mujibu sasa ya hawa waliokuwa wamiliki wa awali, wenyewe wanadai kwamba makubaliano waliokuwa nayo na huyu mheshimiwa ambaye amepigwa rungu tena hivi sasa, kwa maana Yusuf Kitumbo, kutimizwa kwa 100%.
Ambaye ni mwenyekiti. Ndio.
Kwa hiyo wenyewe wanaona kwamba bado wana haki ya kuichukua timu yao kwa sababu walichokubaliana hakijatimizwa. Kwa hiyo wana haki ya kuichukua timu yao.
Wao walikubaliana ni kitu gani mkoja?
Sasa hapo kwenye makubaliano hapo.
Hakuwepo.
Hapo kwenye makubaliano ndio kunaleta tashwishi unaweza ukasema.
Lakini ni bahati.
Binadamu bwana, unajua tunarudi kule kule.
Naam.
Timu inapokuwa inajitafuta ifanye vizuri, ikae katika nafasi nzuri, hawa ambao pengine waliingia kwenye makubaliano ambao wanadai kwamba makubaliano hayajatimizwa hakuwepo,
Yeah. Yeah.
Grace,
walikuwa pembeni. Lakini sasa hivi timu imejipapatua, timu imepanda ligi. Sasa ndo tunaona sasa yale ambayo mkanganyiko unaanzia hapo kabisa.
unahudhuriaga ibada za kanisani. Kuna nyimbo inaimbwaga, ulipoianza safari tulikutia moyo, lakini unapoanza kuonesha mafanikio vinaanza vikwazo.
Mafanikio kuibuka vikwazo.
Kwa hiyo hiki kinachotokea kwa upande wa Kitayosce ni vikwazo ambavyo binadamu huwa wanaanzaga baada ya kuona mafanikio yamekuja, kwa sababu binadamu huwa wapendagi challenge, binadamu huwa wanapendaga sifa.
Na
Sasa hivi Kitayosce inapata sifa kwa sababu imekuja ligi kuu, lakini kama Kitayosce ingekuwa imeshuka daraja, sidhani kama kuna viongozi wote wangeweza kuwapia na kusema kwamba hii timu ni ya kwetu, inabidi tuikumbatie. Wanapenda vitu vizuri, hawapendi changamoto ambazo huenda hao viongozi ambao walikuwa wanaongozwa wanaongoza Kitayosce walikuwa wanakutana nazo na walikuwa wanazikabili na hawakusema sehemu yoyote. Bahati ambayo wamekutana nayo Kitayosce ni kukumbatiwa na mashabiki, kukumbatiwa na jopo kubwa la viongozi ambao moja kwa moja mkuu wa mkoa anashiriki, na si jukumu lake kwamba kubwa anapaswa kushiriki kwa sababu yeye si mwenyekiti wa chama cha soka cha Tabora, mkoa wa Tabora, lakini anashiriki kama balozi sometimes kwa sababu ya kuisapoti timu ambayo inatoka katika mkoa wake ambao anauongoza. Batilda amekuwa wazi kabisa kuonyesha mapenzi ya dhati kwa timu ya Kitayosce ambayo alikuwa anaisapoti kwa mdomo, anaisapoti kwa fedha na anaisapoti kwa kutia hamasa kwa mashabiki wengine kuweza kuhudhuria uwanjani. Kwa hiyo ni bahati sana kwa Kitayosce kushikwa mkono, na huenda kushikwa huko mkono kumewafanya na kumewasaidia wao kutoka katika level ya